Tena sijai kuwa na issue na yeye, like alikuwa tu poa, anakaa vizuri kwa nyumba. Ndio maana kumuona amepotea na mtoto nilikuwa kinda confused. I think alikuwa under influence, kuna mtu alimuinfluence tu atoke na mtoto. Juu hadi saizi ukimuuliza anasema hajui anything. Niliwacha saa 3 kwa nyumba, vile nimezoea kuacha on Wednesday. Nikawacha nikaondoka. Around kitu saa 10, saa 10, saa 11 ndio tunapigiwa naulizwa kama najua kwenye walienda. Juu ya kuchukua mtoto mwingine kutoka shule. So ile kumpigia simu hakuwa anachukua. Vile tulikuja nyumbani tunamuuliza hiyo masaa tu around 5 6. Tunaulizia majirani watu ambao walitoka. Walitoka asubuhi na wakaenda, ndio walikuwa tu sawa. Mwenye analetea matunda ndo alisema waliwaona mahali fulani. So after hapo mi nilikuwa nafikiria wako tu around. So mi niliwatafutia hiyo area walionekana. Around saa 4 ndo niliamua kwenda kwa polisi. Then after hapo nilikuwa na hope tu wako around.
Town. Waliweza kuona msichana ambaye ni miaka 17 akiwa na mtoto na wakashuku wakadoubt kwamba huyu mtoto ni wake, ndio wakaweza kutupea information. So officers wetu waliweza kumshika na ndio tukapata kujua anaitwa Marion Cherogony ambaye alikuwa ameajiriwa Nakuru kwa mama ambaye anaitwa Caroline Kipnagei. Na huyu mtoto wa mwaka 1 na miezi 8 ni wa huyo mama ambaye anaitwa Caroline Kipnagei, alikuwa anafanya kazi kwake. Ndiye aliweza kuiba huyo mtoto juzi mwendo wa saa 4, kwa sababu saa 4 usiku ndio mama aliweza kuripoti kupotea kwa mtoto wake Nakuru kwa police post inaitwa Workers Patrol Base. So jana ndio tukaweza kushika huyu msichana ambaye tuko naye hapa ndani. Mtoto anaitwa Nial Kipnagei, mwaka 1 na miezi 8. Uchunguzi tunaendelea naye tuweze kujua ilikuwaje, kwa sababu mpaka saizi hatujapata details ilikuwa ni nini. Msichana anaeleza story tofauti, lakini uchunguzi utaweza kutuambia ilikuwa kuwaje, kwa sababu tukijaribu kufuatilia msichana tangu juzi vile aliiba huyo mtoto, ameenda all the way to Eldoret, all the way to Eldoret, na ndio baadaye akaja hapa na kuweza kushikiwa hapa. Kwa kina huyu msichana ni Tiliondo nini, ni Kabaratonjo, upande wa Kabaratonjo. Amefanya kazi kwa huyu mama for only 2 months.
Kulingana na wafanyakazi ya nyumbani, ningesihi kila mmoja mwenye ataandika mfanyakazi aangalie ID yake hasa, angalie ID, mtoto anatoka wapi, ajue mtoto mpaka ajue chief yake, mpaka mzee ya mitaa. Ikuwe tu ni mtu unaandika kazi, kwa sababu huyu msichana alipotea, sijui mwenye alimwandika alimtoa wapi. Hata kama ni ya Baringo North, wanatoka sub county moja, lakini pengine hata ajui kwao village ni wapi. Tunaweza ongea kilugha moja, lakini huwezi nijua nimetoka wapi. So nawasihi mjue muvet kabisa ya watoto na usiandike mtoto mwenye hana kipande.
Mimi naacha wananchi tukue, hasa wakati huu tunasikia watoto wengi wanaibwa, tukue macho kabisa. Angalia mtoto wa jirani yako, ukiona wanaongea na mtu haumjui, lazima uulize ni nani huyo. Juu hata mimi vile niliona hivyo kwa online, ilibidi nikauliza.